Kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya, DCI, imeanzisha msako mkali na kutafuta taarifa za kusaidia kukamatwa kwa mshukiwa mwanamke wa mauaji ya Dr. Eric Maigo. Tukio hilo limetokea Ijumaa Septemba 15 asubuhi huko Woodley Annex hapa Nairobi. Dr. Eric Maigo ambaye ni mkurugenzi wa fedha wa hospitali ya Nairobi alikutwa akiwa amefariki dunia nyumbani kwake katika mazingira ya kutatanisha. Wapelelezi wameendelea kufanya uchunguzi kujua ukweli wa tukio hilo la kinyama. Upelelezi muhimu unaanzia kwenye video za usalama ambazo zimemnasa mshukiwa wa kike akiondoka kwenye nyumba ya Maigo. Katika picha moja anaonekana mwanamke huyo akiruka fensi. Mshukiwa huyo anaaminika kuhusika kwenye mauaji hayo kabla ya kukimbia kwa kutumia mlango wa nyuma. Video za mwanamke huyo asiyejulikana ambaye kwa sasa ndio mshukiwa mkuu zimetolewa kwa umma. Visu viwili vilivyokuwa vimejaa damu vinavyodaiwa kuhusika kwenye mauaji hayo vilikutwa kwenye eneo ambalo uhalifu umefanyika. Wapelelezi wameutaka umma kutoa taarifa zitakazosaidia kunaswa kwa mshukiwa huyo. Kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi, Eric Maigo alichomwa visu mara 25 na alifariki dunia kutokana na kuvuja damu nyingi ndani na nje. Uchunguzi huo ulifanyika wiki iliyopita baada ya mwili wake kupatikana nyumbani kwake Ijumaa iliyopita. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.